Nimekuuliza leseni huna, nakuuliza triangle huna, kila kitu huna. Sitaki kusikia maelezo yote. Washa gari tunaelekea kituoni. Maelezo tutatoa kituoni. Sitaki tena maelezo. Ah, sitaki kujibizana wewe. Sawa, washa gari tuna kituoni. Hauna kituoni hutaki?
Ah, twende.
Niite breakdown nibebe gari.
Twende tu kiongozi.
Naomba tuende kituoni.
Funga mkanda.
Unanifundisha mimi kazi?
Nisikilize mimi, wewe chukua milioni 10, hiyo nimekupa tu. Sawa? Nimekupa kwa sababu tunasalimiana vizuri. Natambua ubinadamu wako eh. Huyo nani Ima? Huyo simfahamu kabisa. Hakuna neno, hakuna neno. Ishu ya kufahamiana, tutafahamiana taratibu. Hata kama simfahamu, empe milioni 5 tu. Si ana nidhamu. Mtu mwenye nidhamu tunasaidiana. Ukitoka hapo kuna mtu yuko nje hapo ana documents hizo, sawa? Atakupa cheki, naomba nisaidie kusaini ya milioni 600. Wewe utachukua milioni, chukua 20, chukua 20. Ah, mlinzi. Huo mlinzi pia anatusaidia sana, mpe milioni 10. Alafu nisikilize. Kuna container mbili hapo. Naomba ukague hiyo. Kagua, hakikisha ni white skim wall putty, pia hakikisha zimetoka Magic Builders. Ndo uwape hiyo milioni 300. Sawa? Pia uwaambie kabisa mafundi, sawa? Waambie kazi yake. Hizo white skim ni zinapakwa kwa nisikilize kwanza. Uwaelekeze kabisa mziweke sehemu nzuri kwa ajili ya kulinda huo ukuta. Hichi kipindi cha mvua hichi, kuta kama unavyoona zinaharibika. Sasa ukitumia hiyo white skim kila kitu kinakuwa sawa. Aya, nakuwekea saizi milioni 10 hapo, sawa? Utume nyumbani kidogo watoto waangalie wanakula nini. Nani? Juma. Juma mwambie nisubiri, huyo ni fundi viatu wangu. Au sikia? Asinisubiri, mpe milioni 10 naye. Anafuta viatu vizuri huyo. Aya, nakuja hapo, nakuja hapo. Hizo documents ziandae kabisa. Kiongozi.
Na?
Samani, sijui ni kituo gani?
Popote unapotaka wewe twende.
Eh?
Popote unapotaka wewe.